Maisha ya mashujaa wa kijeshi wastaafu yanatarajiwa kubadilika kufuatia uzinduzi wa kamati ya ushauri kuhusu maslahi yao ya mapema. Kamati hiyo ya wanachama 10, ambayo itahudumu kwa kipindi kisichoongezwa cha miaka 4, imepewa jukumu la kuweka msingi wa kuhakikisha kuwa maafisa hao wanaishi maisha ya heshima baada ya kustaafu. Ujio wa kamati hiyo ni moja ya hatua ya utekelezaji wa sheria ya mwaka 2022 kuhusu mashujaa wa kijeshi.
Defense, the Chief of Defense Forces.
Kuzinduliwa kwa kamati hiyo ya wanachama 10 kunawadia wakati ambapo wanajeshi wengi waliostaafu wanakumbana na changamoto za kila aina zikiwemo za kimwili na za kisaikolojia kutokana na kuwa katika mazingira ya kivita katika muda mrefu pamoja na gharama ya maisha inayoongezeka kila uchao.
This includes post-traumatic stress disorders, popularly known as PTSD, physical and mental disabilities, family wrangles, absenteeism, drug and substance abuse, and high turnover. Long-term deployment of military personnel inhibit the smooth transition from military to civilian life, thereby limiting the social opportunities available for them in the society.
Waziri wa Ulinzi Aden Duale na mkuu wa majeshi Francis Ogolla, ambao waliongoza hafla hiyo, walihimiza kamati hiyo kuhakikisha kuwa mashujaa hao wanapokea usaidizi unaohitajika ili kuwawezesha kuishi maisha ya heshima baada ya kustaafu.
I urge the committee members to exercise with diligence their responsibility and diligently in order to ensure the fulfillment of the Veterans Act principal objectives.
Duale kadhalika aliitaka kamati hiyo kutafakari uwezekano wa kuiga mfano wa serikali. Kamati hiyo itaongozwa na Meja Jenerali mstaafu Lucas Chonze Tumbo kama mwenyekiti. Wanachama wengine ni Brigedia mstaafu Isaac Njoroge Mushendu, Kanali mstaafu Hosea Abinya Odor, Luteni Kanali mstaafu Daniel Ntere Marete, Luteni Kanali mstaafu Esther Wamboi Njombo, Kapteni mstaafu Nelson Wekulo Odipto, Warrant Officer mstaafu Ashford Miriti Ndumbi, Warrant Officer 1 mstaafu Joseph Kithome Mwindi, Warrant Officer 2 mstaafu Rebecca Morogo Cheserem na sajini mstaafu Rehema Athman Said. Kamati hiyo iliyochapishwa katika gazeti rasmi la serikali tarehe 1 mwezi Aprili imejukumiwa kutafuta changamoto zinazowakabili maafisa wastaafu na kuratibu sera na kanuni za kuwasaidia. Sarafina Robi, Darubini.